Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tarehe 27 Juni 2021, Rais Samia Suluhu Hassan atatimiza siku 100 akiwa madarakani. Aliapishwa tarehe 19 Machi 2021 baada ya mtangulizi wake Rais John Magufuli kufariki dunia. Katika kipindi hicho, Rais Samia amebadili mtazamo wa Watanzania katika suala la utoaji haki kupitia mahakama.
Sasa kama mlichelea baba wakati ule, sasa niko mama. Nimeshawaambia ukifanya ya ovyo tutazinguana. Lakini ukifanya mazuri, unataka kufanya umekwama, njoo tukae tuzungumze.
Tabia yake ya kupenda haki imedhihiri wazi. Hii ni kutokana na mwongozo wake kwa wateule na watendaji wa mahakama kusimamia misingi ya kikatiba katika kusikiliza na kufikia tamati kwenye kesi za watuhumiwa kulingana na sheria za nchi. Katika siku 100 za Rais Samia, Tanzania imeshuhudia matukio makubwa kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuachwa huru kwa viongozi wa Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar, JUMIKI. Viongozi hao walikaa mahabusu kwa zaidi ya miaka 4 wakikabiliwa na tuhuma za ugaidi katika kesi ya jinai. Muda wote huo kesi zao hazikuwa zikisikilizwa, hata walipoomba kusikilizwa ombi lao halikutekelezwa. Ndani ya siku 100 za Rais Samia, kesi hizi zimesikilizwa na kupitia ofisi ya mkurugenzi wa mashitaka nchini DPP Sylvester Mwakitalu, kesi hizo zilifutwa. Ndani ya siku 100 za Rais Samia madarakani, Tanzania imeshuhudia kwa mara ya kwanza aliyekuwa mkuu wa wilaya kufikishwa mahakamani kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo unyang'anyi na kutumia silaha. Ni Lengai Ole Sabaya. Mvumo wa Sabaya na wenzake Sylvester Nyegu, Wadson Stanley, Enoki Togolani, John Odemba na Daniel Mbura ulitokana na vitendo vyao ambavyo havikuwekwa wazi katika utawala wa awamu ya 5 chini ya Dr. Magufuli. Ukubwa wa tuhuma zake ulidhihiri ndani ya siku 100 za Rais Samia baada ya Sabaya kufikishwa mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha tarehe 4 Juni 2021. Harbinder Sethi, mmiliki wa kampuni ya kufua umeme ya Independent Power Tanzania Limited IPTL, anakuwa kielelezo cha haki ndani ya siku 100 za Rais Samia madarakani. Kiu yake ya kutaka kuungana na familia yake tangu mwaka 2017 alipowekwa mahabusu kwa tuhuma za uhujumu uchumi pamoja na wenzake wawili, mfanyabiashara James Rugemalira. Sethi alikiri na kukubali kulipa shilingi 26.9 bilioni ndani ya miezi 12 kupitia makubaliano ya kisheria aliyoyafanya na DPP Mwakitalu. Pia siku 100 za Rais Samia zimeitekenya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU, ambapo imefuta kesi 147 zilizokosa ushahidi. Maagizo hayo yalitoka kwa Rais Samia. Siku 100 za Rais Samia zimetosha kumfutia mashitaka aliyekuwa mkurugenzi wa bohari kuu ya dawa Lauren Bwanakunu na mkurugenzi wa logistic Byekwaso Tabura. Bwanakunu na wenzake walikuwa wakikabiliwa na mashitaka matano ikiwemo kuisababishia hasara ya shilingi bilioni 3.8 na kutakatisha fedha kiasi cha shilingi 1.6 bilioni. Ushahidi wake haukuonekana. Marijani Msofe, Papa Msofe, ni mfanyabiashara ambaye ameonja ladha ya siku 100 za Rais Samia katika msukumo wa uamuzi wake kuhusu kesi zisizo na ushahidi. Papa Msofe na wenzake wanne, Wenceslaus Mtu, Mwesiga Mhingo, Josephine Haule na Fadhili Mganga, walikuwa wakikabiliwa na mashitaka ya uhujumu uchumi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, na sasa yupo huru.
Naomba wanaosimamia sekta hii mwende mkatende haki. Haki ni msingi wa maendeleo katika taifa lolote. Penye haki ndipo panapo amani, kwenye haki ndipo penye maelewano, na pia shughuli za kisiasa, kiuchumi na kijamii zinanawiri panapokuwa na haki.
Hivyo basi, nawasihi waheshimiwa majaji mlioteuliwa katekeleze majukumu mliopewa kwa uaminifu na uadilifu mkubwa kwa kuzingatia kiapo mlichoapa leo. Katika utendaji wa haki, kanuni na sheria zetu zinazotungwa na Bunge na kuja kwenu ni 70% ya kazi yenu, lakini 30% mkaongozwe na utu na imani zenu na nafsi zenu. Sasa nafsi ikiwaelekeza kwenda kuchukua fedha na kunyima haki ya mwingine kumpa mwingine, ujue umeshatetereka, na tukikugundua itakuwa umekosa katika zile sifa zilizokupandisha kufika hapo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.